Kitabu cha Luka, Yesu alikuwa anatolea mfano wa masuala ya ufalme wa Mungu. Anasema kwamba ufalme wa Mungu umefanana na mtu mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu, akamwaga zile mbegu, zingine zikaanguka huku, kwingine kule, kwingine kule, kwingine kule. Zile mbegu zilizokuwa naanguka zikaleta matokeo ya upandaji. Ndio maana kuna kipengele tunasema tutaangalia namna ya upandaji. Amina. Yule mpanzi alipokuwa anapanda, mbegu zingine zilikuwa zinaanguka njiani, zingine kwenye miamba, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye udongo. Zile zianguka njiani, ndege wakazipita nazo, wakaokota tu wakapita hivi. Kwenye mwamba zikuota. Zile zilienda kwenye miiba ziliota zikasongwa songwa. Za kwenye mwamba zilikosa mizizi zikanyaukia hapo hapo njiani. Amina. Zile za njiani ndege walikuwa wanapita pita na wenyewe wakaokota. Na akasema zile mandege walikuwa wanaokota yale ni mapepo. Amina.
Amen.
Sasa watumishi wa Mungu, tunapokuwa tunazungumza hivi, kwa nini mwanzoni pale tumepiga piga fire hapa? Pengineo mwisho wa ibada ya siku ya leo unaweza kaambulia kakitwaka kamoja, kwa sababu hapa ni package ya siri za ufalme wa Mungu zinaachiliwa, lakini shetani hawezi kuruhusu upokee.
Amen.
Kwa atakachokifanya anatuma ndege. Hapa tulipo, kwa nini nasema zile ndege ni mapepo? Maana yake hivi, mpanzi anapanda lakini ndege wapo. Maana yake tunaweza tumekaa hapa, mapepo, Biblia inasema hivi, naye wana wa Mungu walipokuwa wamejihudhurisha, shetani naye jihudhurisha. Maana yake nini? Shetani haogopi kwenye uwepo, haogopi kuingia, anakuwepo.
Amen.
Ndio maana ni rahisi kuona kwamba kwa nini ukuta kwamba watu watakufika siku ya mwisho, Bwana tulifanya hivi, Bwana tulifanya, asema siwajui, ingawa walikuwa wanafanya kazi na Bwana na kwa jina la Bwana. Amina. Kwa sababu shetani haogopi. Kwa unaweza kuwepo kanisani, unaona kana kausingizi kana kupitia. Yaani pepo ameshafika hapo. Unaona hisi ni uchovu, sio uchovu. Aha, haleluya.
Amen.
Popote kwenye siri za ufalme wa Mungu, uchovu na mwili unaanza kuambiwa umechoka sana. Ai, sio, mapepo yametumwa kupambana na mbegu. Na anasema mapepo huchukua ile mbegu. Mbegu akichukua anapeleka wapi? Wanaimeza tumboni. Lakini si kwamba kweli kila kitu ndege anachochukua anaweka tumboni. Kuna vitu ndege wanachukua wanapelekea wengine. Kwa hiyo ndege anaweza akachukua hapa akapelekea makinda wake anaowalea. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna structure, kuna mpangilio wa kimapepo ambao mbegu inayochukuliwa ya neno la Mungu ambalo wewe hujatilia makini kulichukua, wanachukua ile mbegu. Kwa sababu wanasema mbegu ni neno la Mungu. Kwa wakati unasikiliza hapa, maana yake linatumwa kwako. Biblia inasema hivi, Mungu anasema mbegu, anasema neno langu halitanirudia bure. Maana yake Mungu anasema kitu ninachokitoa kinywani mwangu ni cha thamani sana kiasi cha kwamba sitamani kipotee. Lakini Yesu anasema pamoja na kwamba Baba hapendi kipotee, anakuta kinapodondoka pale kwenye ule moyo wa mtu ni kama sehemu ya mapitio ya barabara, kila kitu kinapita. Kwa hapa kuna mawazo yanapita kwenye kichwa chako, yanapita, yanapita. Sasa mapepo manake yanaangalia kwamba mfumo wa maisha ya mtu ni kama barabara. Kwa kila neno linalopita la Mungu, wenye mawazo yake hayupo kwenye neno la Mungu, hawazi kuhusu neno la Mungu, anaruhusu pale kwenye moyo wake vinapita pita vitu, vinapita pita. Kwa hiyo inakuwa ni barabara, na mapepo naye yanapita, yanaona hiki kitu cha thamani, na muhusika mwenyewe ni kama barabara, wanabeba. Wakishabeba kile kitu kinaenda kutengenezwa, kwa sababu ufalme wa giza hauwezi kuendelea bila kutegemea mafunuo ya kiufalme. Yaani kwambie hivi, ufalme wowote hauwezi kuwa na nguvu ya ushindi bila kufahamu siri za ufalme, mafalme zingine zinaendeshwaje. Kwa hiyo ndio maana unakuta intelijensia za sasa hivi na teknolojia za sasa hivi ni kuhaki mifumo ya mataifa mengine. Kwa hiyo unakuta vita ya Mchina na Marekani ipo kwenye teknolojia, kwa sababu atakayeweza kujua siri zinazoendelea katika taifa la China ndiye atakayefanya China ishuke chini. Kwa hiyo wakati natoa neno la Mungu, hali ya hewa hapa kama haiko kwenye mpangilio, ili neno la Mungu linabebwa. Likishabebwa wanaenda kulifanyia mchakato. Wakishafanya mchakato, maisha yako yanakuja kupigwa.
Kwa nini watoto wa Mungu hawakui? Anasema Mungu anamwangalia mtu yule atetemekaye asikiapo neno. Kwa nini? Kwa sababu wakati unatetemeka, manake moyo wako unaanza kufanywa mfumo wa kupokea kile kitu na kuingia ndani kabisa ya moyo wako na kwenye maisha yako na kwenye damu, kiasi cha kwamba inaingia kwenye mishipa, kwenye mifumo yote ya mwili, kiasi cha kwamba unakuwa ni mwepesi hata mwili wako kuitikia. Lakini moyo wako na mwili wako kama hausikii neno, hauko makini, ukasema kuna kitu napokea, maanake baada ya kusikia leo kinachotokea nini? Ni pigo. Kwa maisha ya watoto wa Mungu yanapigwa kwa sababu hawako makini kwenye mbegu. Sema mbegu ni siri ya mafanikio. Kwa Mungu anatumia kanuni ya somo la mbegu kuwafanikisha watoto wa Mungu. Amina. Nalipokuwa mtoto mdogo naliwaza kama mtoto mdogo, lakini nilipokuwa mtu mzima niliacha mambo ya kitoto. Utoto upo kwenye viwango vya kusikia. Amina. Ukiongeza shauku ya kusikia neno la Mungu, ndivyo unavyoongezeka kutoka kwenye hali ya utoto na kuingia kwenye hali ya utu uzima. Kwa sababu imani yetu inajengwa katika kusikia. Heri wenye sikio la kusikia, ambao wasikia ambayo Roho ayaambia makanisa. Kitabu chote cha Ufunuo kinawapa heri watakaosikia kile ambacho Roho awaambie makanisa. Kwa katika vitu ambavyo vya muhimu kuviomba sasa hivi ni kuomba sikio na moyo wa kutetemeka. Vinavyosikiwa vikiingia kwenye moyo wenye moyo unyenyekevu na kutetemeka, maisha yako yanaenda kubadilika kwenye semina hii. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yeah.
Kwa Yesu anasema mbegu ni neno la Mungu. Sema mbegu ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Bwana Yesu saidie sana. Yesu anasema na mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Na Ibrania anasema mbegu, neno la Mungu li hai. Maana yake uhai upo kwenye mbegu. Na mbegu ili iwe mbegu lazima iwe na uhai ndani yake. Amina. Na tutajifunza siri hii, itakuletea kugundua kwa nini utajiri umefichwa kwenye siri ya mbegu. Amina. Amina. Sisi hapa baada ya hii semina hatutajitazama unavyojitazama sasa hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimegundua hii siri tayari, nimeshaanza kuna connection kama zote, napigiwa pigiwa simu na waheshimiwa. Amina. Sema subirini tu. Amina. Ukitembea kwenye kanuni, utaketi na wakuu. Amina. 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 Siku zinakuja. Sema siku zinakuja. Shetani sio kiumbe mchanga. Amina. Viumbe vya kiroho vinapoumbwa haviumbwi kama vitoto vichanga, vinaumbwa kwenye utimilifu. Ndio maana anasema siku ile ulipoumbwa we malaika ufunikae, kerubi ufunikae, uliumbwa katika ukamilifu na uzuri. Alikumba katika ustadi, kulikuwa na alikumbia na filimbi na nini ndani yako. Uliumbwa ukapambwa kwa mapambo ya thamani, na mawe ya thamani yalikuwa ndicho kifuniko chako. Kwa maneno mengine, ngozi ya Lucifer ilikuwa ni madini tu. Ndio maana akasema ukiangalia mng'ao wa Bwana Yesu anasema kama shaba ing'ayo sana iliyosuguliwa sana, mng'ao wa uso wake ni kama nini? Ngozi, mng'ao, sio ngozi kama hizi za zimechoka hizi. Kuna mavazi ya utukufu. Ngozi tu ukiona kiumbe kinang'aa mpaka unasema oh. Sasa shetani aliumbwa hivyo. Kwenye kuumbwa ulimwengu wa roho, viumbe vinaumbwa katika hali ya utimilifu. Siku kinapokamilika akizaliwi, kiumbe kinaumbwa. Sisi ndo tumezaliwa, lakini kiumbe kiliumbwa, kinakuwa katika utimilifu. Ndio maana sisi tuliumbwa pia siku moja. Alipoumbwa Adamu na sisi sote tuliumbwa, lakini tukaanza kutoka kwa Adamu kwa mfumo wa mbegu. Ndio maana mwanaume amebeba mbegu, kwa sababu anatoa ulimwengu wa roho tafsiri ya kwamba sisi sote tulishaumbwa, lakini tunatokea kuja kwenye dunia kama mbegu iliyopandwa na Mungu. Nakwambia hivi, hakuna unachokiona ambacho hakikuanza kama mbegu. Wewe mwenyewe uliyesimama ni mbegu moja.
Lakini sasa hivi unatikisa dunia, unaimba, unahudumia watu, lakini ni mbegu inatembea ya Mungu hiyo. Moja, kwenye mazingira sahihi mbegu ikifika inabadilika, anakuwa mtu, anafanya vitu vikubwa, anakuwa rais wa nchi, anakuwa afisa, anakuwa baba wa familia, lakini kwenye mazingira sahihi. Amina. Kwenye mazingira sahihi kila kitu kinafanya vitu vikubwa. Tutaangalia wazo lako ni mbegu. Tutaangalia vitu vingi vimekaa kwa mfumo wa mbegu. Kwa nini tumebaki katika hali ya pale tulipo? Kwa sababu hatujafahamu kanuni za kutembea nazo mpaka mbegu yetu ituletee matokeo kama vile ambavyo Mungu amefanya. Kwa hiyo tutamwangalia Mungu alivyofanya, akafanya vitu vyote, alitumia kanuni gani na anatufundisha nini kwenye neno lake ili watoto wake tufanikiwe na kuutiisha ulimwengu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sema mimi ni mbegu. Mimi ni mbegu. Tufike hitimisho, lakini wakati nafanya hitimisho nikupe nani? Nikupe neno moja tu. Petro wa kwanza sura 23, ili nihitimishe vizuri. Tuhitimishe hapo, alafu tuwe tumehitimisha vizuri. Amen. Tajitahidi sana tuwe tunaenda na muda mzuri ili mpende semina na muendelee kuja na kualika watu wengine. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Tenda kusoma. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu.
Amina. Anasema kwa kuwa mmezaliwa kwa mbegu isiyo iharibikayo, isiyoharibika. Amina. Tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu ile isiyoharibika, yaani lile neno la Mungu. Sema neno la Mungu limenizaa kuwa mbegu isiyoharibika. Mtumishi wa Mungu, hata upitie mazingira gani, kama wewe ni wa Mungu, ni wa Mungu tu.
Yes. Yes.
Kama ni wa Mungu, ni wa Mungu tu.
Ndio.
Mbegu ya Mungu haijawahi kuharibika.
Kweli.
Amina. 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 Sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Kama ulikuwa unaandika nini, weka vitu pembeni, tuingie tuwashe fire hapa, tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu, mimi sio mbegu isiyoharibika, mimi ni mbegu isiyoharibika. Mungu amekufanya kuwa mbegu isiyoharibika kwa neno lake. Sema kwa neno. Kwa hiyo ili nisiwe mbegu isiyoharibika, ili nisiharibike maisha yangu, lazima nilijue neno, lazima nisikilize neno. Kama unavyosikiliza hapa, maana yake maisha yako yanauishwa kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Amina. Unaweza simama, sema mimi ni mbegu. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Uchumi ukiharibika hautaniharibu. Familia ikileta shida sitaharibika. Mazingira ikileta shida sitaharibika. Siasa ikileta shida sitaharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Haleluya. Mpigie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa siku ya leo huo ni utangulizi. Kesho tutaingia kwenye maana ya mbegu. Amen. Tutagusa kidogo na sehemu nyingine. Lakini niulize, kuna kitu chochote ambacho umekipata mpaka sasa hivi? Tafakari kwenye moyo wako. Kuna kitu ambacho ulivyokaa hapa unaona kimeingia kwenye moyo wako angalau kimoja ambacho naamini kitakusaidia au kimekupa ufahamu fulani kufahamu kinachoendelea. Kuna mtu amepata kitu? Kama umepata kitu, punga mkono wako.
Mungu akubariki. Amina. Mungu akubariki. Hapa tulikuwa naweka utangulizi kujua kwamba mbegu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni mbegu, na mbegu ina sehemu kuu tatu, yaani ganda la nje, ghala na kiini au uhai wa mbegu. Na umesema ganda la nje linatafsiri Baba mwenyewe, ghala au chakula kinatafsiri Yesu mwenyewe aliyesema mimi ni chakula cha uzima, mtu akinila mimi ataishi milele. Alafu nasema kwamba kiini ni Roho Mtakatifu. Anasema atakaye mnenea lolote Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa kwenye ulimwengu huu hata ule ujao, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiini cha uungu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumejifunza kwamba Mungu mwenyewe ukimwangalia ni mbegu. Ndio maana kwa kupitia yeye kila kitu kimeumbwa, kila kitu kinaonekana. Ukiweka mbegu ghalani kule au ukaweka kwenye ardhi, huwezi jua kinachoenda kutokea ni kitu cha aina gani. Kama hujawahi kujua, unaweza kaweka tu kambegu kale ka mbuyu, unamuunya muunya ka ubuyu kaweka chini. Siku naonelea tu inakuwa tu. Inakuwa tu. Mwisho watu sita wanakushikana mikono bado hawauzunguki. Ukishafikia miaka kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu kaubuyu kale kanaweza kaleta matokeo makubwa sana. Mbegu ndio imezaa kila kitu. Mafanicha tunayoyaona, maradio, manini, kila kitu kinatokana na mbegu. Mtumishi wa Mungu, mbegu ndio imesababisha maendeleo ya kila kitu tunachokiona. Siri ya kila kitu tunachoweza kukiona kipo kwenye mbegu. Tutakapokuwa tunajifunza mbegu, ndipo utagundua kwamba kuna wazo Mungu alikupa miaka ya nyuma na kulifanyia kazi, lakini Mungu anachofanya ulimwengu wa roho, anaachilia wazo kwa wanadamu. Anaangalia eneo aliyokuleta duniani, anakuachia wazo. Wakati ile wazo unalipuuza, ndipo unaishi maisha ya maskini. Unapopuuza lile wazo alikokuambia Mungu mwaka jana, ndio unakufanya leo unalia njaa. Lakini kama ungetia bidii kwenye mawazo anayokuletea Mungu, anakuambia mwanangu, fanya biashara fulani. Baba, nitafanyaje maandazi? Mimi ni wa kiume na mbaba kabisa hivi nizungushe maandazi. Akamwambia mwanangu, anza maandazi. Kumbe Mungu ametengeneza connection na China, ametengeneza connection kule, anawaambia watu wabuni chombo fulani kwa ajili ya mwanae yuko kule. Kwa sasa wanaumiza vichwa, wanaletewa wazo na wenyewe, tengenezeni hii bidhaa kwa sababu kuna mtoto yuko kule nataka awe na mashine ya kutengenezea maandazi. Kwa nataka mtengeneze connection. Wakati hii mashine ya bei rahisi mnaitengeneza, yule mtoto wangu mtaji wake utakuwa umefika wa kununua hii mashine ili aendeshe biashara kule na jina lake liwe kubwa. Kupitia hiyo biashara aanze kuendesha kampuni, kupitia biashara aweze kutoa sadaka kujenga kanisa. Anasema tu mimi nitaezeka bati au nitaagiza sitaweka hii na chuma, naweka chuma hapa kanisa. Lakini ile wazo alipewa alilipuuza, akawa maskini. Na wazo la Mungu kilipuuza leo lina miaka 40 ya kutesekea. So mpaka umuombe Mungu rehema ya kutosha, ya kwa Mungu akurehemu kwamba ulifanya ujinga. Nasema wana Israeli wangenielewa, mbona wangekuwa wameingia Kanaani muda mrefu? Lakini kwa kuwa hawanielewi, ninapoleta mawazo yangu wanayapinga, ndio maana nawazungusha muda mrefu. Usiseme kwamba Mungu ananifundisha kupitia maisha ya umaskini na mateso nayopitia. Hapana. Ukisikia sauti ya Mungu, hata kama ni mchanga ndio umeokoka leo, unaweza ukawazidi watu waliokaa miaka mingi, kwa sababu masuala ya kimungu hayana mazoea, yanakutetemeka kila siku na kutembea kwenye ile Mungu aliyokuambia, maisha yako yanabadilika. Kwa usidharau, umeweza kudharau muda mrefu, lakini Mungu anatumia kanuni ya mbegu tu kuwafanya watu matajiri. Kwa hiyo utajifunza siri iliyo kwenye mbegu, na kuanzia leo maisha yako baada ya semina hii kuna watu wanaenda kufanya vitu vikubwa vya kushangaza. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku hii ya kwanza ya semina hii. Ee Bwana Yesu, nifanye kuwa limbuko kupitia semina hii, maisha yangu yakabadilike, familia yangu ikabadilike. Ee Bwana Yesu, kupitia semina hii nikawe chachu kwenye kanisa. Ee Bwana Yesu, kupitia semina hii nikawe chachu ya maendeleo kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kupitia semina hii uniandae na kuwa mtu bora, unifanye kuwa chombo bora. Nilidharauliwa vya kutosha, ni wakati wa kuheshimika, maana imeandikwa, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, na mimi ni nyumba yako. Ee Bwana Yesu, nifanye kuwa bora.